Tatu, go! Mama, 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 anawapa upako wote, anawapa upako wote, anawapa upako wote. I say hii kiboko kabisa. Yaani kama hujaolewa umetaka mwenyewe kwa upako huo. Sasa msiondoke bado. Okay. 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 Huyo. Asiyekuja usingempa. Asiyefika hapa mbele huruhusiwi kumpa. Hey. Usingepeleka popote. Hapa tunataka waliokuja hapa mbele. Okay? Aha. Aha. Haya, sasa hii lilobakia unarusha, unafanyaje? Au unagawa katika hawa hapa? Okay. Upako mmeupata. Sasa hilo ni final, okay? Okay? Mimi nishauri kitu. Nishauri kitu. Msiruke, usirukie, huwa likudondokee mwenyewe. Sogea hapa kidogo. Usiruke, kaa hivyo hivyo. Yaani litakapokupiga ndo hapo. Sogea hivi kidogo. Usiruke wala usirukie. Likikupiga ndio wewe. Okay? 1 2 3 go. Njoo, njoo. Nenda kakae. Kaka, nimesema usijitingishe, alafu usirushe juu sana. Nimesema usijitingishe, litakupiga lenyewe. Okay? Usirushe juu sana. Mama, sogea hivi kidogo. Yes, sogea. 1 go. Hii 25 nayo imepita. Tujaribu 2026. Hey, leo 2000. Sasa sikiliza. Hebu tulazimishe. Wanasema mwaka wa kufosi. DJ, mwaka wa kufosi. Sawa? Umerusha la kwanza, la pili, yamepita wima. Hebu tufosi. Tafuta namna ya kufosi. Kabidhi mtu. DJ.
Kwa sababu
Na akacheka.
Kwa sababu huyu bibie nafanya naye kazi na mimi nimemwona siku ya kwanza ambayo yeye anaanza kazi na mimi naanza kazi.
Anza wote kazi.
Tumeanza wote kazi. Ametambulishwa na mimi nimetambulishwa. Kwa hiyo haikuwa rahisi kumzoea kwa maana wote tulikuwa wageni. Kwa hiyo ilinichukua muda kuweza kujua namna gani nafahamiana naye. Na mpaka nafahamiana naye napata namba yake haikuwa kazi rahisi.
Hivi alishawahi kuambia kwa jigeni kulikuwa kuna ugumu wa kukupa namba?
Ni kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi wote.
Hivi sababu hiyo kubwa ama kulikuwa mwenyewe tu unaona huyu kama tapeli tapeli?
Sikumpa namba yangu mimi.
Katoa siri.
He got my number. Kuna list ya namba za simu za wafanyakazi huwa zinakuwa updated. So there is where he got my number.
Ni kweli.
Afanya ujambazi.
Mimi ilibidi niingie kwenye email nikaangalia listi za majina yote. Nakumbuka alikuwa ni Esther, ila sikuwa najua Esther nani. Kwa nilipoangalia listi nikaona kuna mtu anaitwa Esther Mayala.
Ukasema humo humo.
Hapa nikagundua Esther Mayala ofisini yuko mmoja. Kwa hiyo nikajua ni huyu. Kwa hiyo nikachukua namba yake nikamtext, nikamwambia hello. Akaniambia who are you?
Yaani ile ya kama vile kakasirika fulani.
Yeah.
Kujibu.
Nikapotezea, nikaona huyu mtu yuko rude. Lakini baada ya siku mbili siku tatu akaanza kurespond message yangu.
Ukapata na moyo kidogo wa kuendelea.
Nikaendelea kuchat naye taratibu taratibu, akanifahamu mimi ni Eric nafanya kazi kwenye department gani. Kwa hiyo ikawa taratibu tukaanza kuonana, na nashukuru Mungu katika kuonana huko tukajikuta tunaelewana Mpaka leo hii tumefikia hapa.
mpaka leo hii imefikia hapa. Hivi ni kwa ajili gani wakina dada kuwa kuna kule kukasirika fulani hivi, majibu ya short short wakati anapotafutwa na mkaka?
Actually, so alivyo kwanza alini text, siko online. Hello, hello. Number. Mimi ni Eric. Eric who? Eric wa organization tunaofanya kazi. I was like, I don't know anyone by that name. For Eric, when we started dating, on the very days, alianza kuniambia wewe ndo mke wangu. And I was like, another bunch of a lie.